E bwana, mwanamitindo maarufu kutokea nchini Tanzania maarufu kama AGREY ameweka wazi kuwa anatamani kupata mke kwa sasa. Hili ameliweka wazi kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram. AGREY bwana amechapisha andiko kwenye Instagram page yake kisha akaandika maneno yaliyoibua hisia za watu wengi sana kwa kile alichokiandika kuonekana kwa sasa yuko mbioni kutaka kuoa. Hapatikane wa kumshika mkono sasa, aliandika AGREY. E bwana, unadhani ukipewa jukumu la kuwa mshenga unatamani tupige hodi kwenye nyumba ya star gani kwa kile ambacho amekisema hapa, kumaanisha kwamba kwenda kuposa. Anyways, lakini moja kati ya picha za hivi karibuni alizoziposti AGREY zikimuonyesha akiendelea kuwa gentleman ni hii hapa ya Pasaka ambayo amesema Yesu yu hai na watakia kila laheri katika Pasaka ndugu zangu. Picha hii ndani ya siku moja iliweza kupata likes 32,000, comment 2000 na watu 500 ambao walisambaza chapisho lake. Haya ni baadhi ya maoni ya watu ambao walijitokeza katika picha hizo. Huyu anasema kila mtu anayo nafasi ya kutengeneza na Mungu ikiwa tu bado yuko hai, Mungu atupe mwisho mwema. Huyu anasema umependeza kama hivyo unavyoonekana, sipati picha ukija kuwa na watoto. Lakini huyu anasema nyie ukimpa Mungu nafasi ya kukufinyanga tena huwa akosei. Huyu anasema AGREY umekuwa handsome bana, hadi raha kwa Yesu patamu. Jamani jamani, kwa Yesu kuzuri. Basi turejee comment hii iliyosema kwamba nyie ukimpa Mungu nafasi ya kukifinyanga tena huwa ukosei. Tukumbuke kwamba AGREY alikuwa ni anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, kifupi alikuwa ni shoga, na kwa sababu zake yeye mwenyewe akaja akatutangazia ameweza kubadilika. Kwa hiyo huyu anasema ukimpa Mungu nafasi ya kukufinyanga tena huwa akosei. Amemaanisha kwamba mabadiliko aliyofanya AGREY amempokea Mungu kisawasawa na amembadilisha kama ambavyo unamshuhudia. Basi huyu ndo AGREY na alituacha na picha hizo za Pasaka na imeunganishwa na story yake hiyo yeye kuweza kuhitaji kupata mke kwa kipindi hiki. Hemu ukipewa nafasi ya kumchagulia mke AGREY, utamchagulia bidada gani hapa Bongo?